Bwana, I have watched a video from the procession of the protests that are currently happening. Bwana, kama hii ndio opposition tunategemea. Hey, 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 hey. Heri tu tubaki na Ruto jamani, heri tu tubaki na Ruto. Thumbs up to Baba Raila Amolo Odinga. Baba would have never done such a thing. So apparently, the opposition leaders, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, James Orengo, were marching to parliament with the people, those victims and the mothers of the victims who died. Alafu sijui wakaambiwa nini, so they started running to their vehicle. So Maraga akaingia kwa gari yake, Martha Karua akachukuliwa na security akaingia kwa gari yake, the same to Kalonzo Musyoka. James Orengo akachukua motorbike akakimbia. Hizo picha za motorbike I think umeziona. And then do you know who were left behind? The victim. Na sasa walikuwa wameshika na mikono hivi like they were walking in solidarity. Now when the security came to take these leaders to their vehicles, our mama walibaki pale. May it be a warning to Kenyans that no leader, no leader, no activist has your interest at heart. None of them. None of them. None of them has your interest at heart. That single action should just teach you something, because the opposition should have even used the moment to shine. Wachukue, Maraga achukue mama moja yake kwa gari yake, Kalonzo achukue mama moja yake kwa gari yake, hata Orengo achukue mama moja ama kijana moja yake kwa pikipiki. But they decided to run and leave behind these victims wenye wamewasindikiza kwenda tu kupiga picha kuonekana wako na maua in solidarity, alafu watoke. Wakenya tufungue macho. These leaders have no interest. Hakuna haja ya kuandamana upigwe risasi na yeye ako na security, ako na gari, atakimbia, wewe ubaki hapo. Gen Zs, Gen Zs, Gen Zs, nimewaita mara ngapi? Endeleeni kupatia opposition leader a platform to shine. Endeleeni kuwapatia kabisa. Endeleeni. But that is just a big lesson. Thumbs up to Baba Raila Amolo Odinga. Angetembea na hao victims mpaka parliament. Hangeogopa.
Guys, now this is not a joking matter. Imagine this. Kalonzo, Maraga, Wamalwa, Martha Karua, James Orengo, they have gone and taken the families of the victims of the protest who died in the process, likes of Rex Masai, Boniface Kariuki and others. They have taken them to the streets. Manze, knowing very well how dangerous it is there in the streets. Ati, that is a commemoration. Even if you guys munapiga kipindi, which we know very well, as Gen Zs we are aware. We want to warn you. If anything happens to those women and gentlemen you have taken to the streets, if anything happens to Mama Rex Masai, if anything happens to the mother of the victims, our comrades, we will hold you accountable. Mupige vipindi zenu, but don't risk the lives of our fallen comrades in the name of commemoration. If you meant good for them, you would have taken them somewhere peaceful, somewhere safe, even if it's a church. Then you go there with flowers and you pray, or you do something else, you candlelight. But now, why take them to the streets? What purpose is it serving? Surely, surely, tell us, what purpose is it serving? No, this one is too much. Kalonzo, this one is too much. This one is a shame. It is very bad. Taking an old woman, mumemshikilia hivi, an old woman ati mnampeleka kwa street, manze, we want to tell you, if anything happens to them, we know how dangerous the streets are today. We will hold you accountable. And this one, we won't take it lightly.
Baba alikuwa akiamua ni maandamano. Baba Agwambo, rest in peace. Alikuwa akiamua ni maandamano, alikuwa aendi nyumbani mpaka jioni. Ilikuwa ni kimbi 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 na polisi na tear gas na mawe na bullets na nini, aachi watu. Anatoka na hii street anaingia na hii, akitoka na huku anarudi na huku mpaka jioni. Alafu anatoka pale juu ya gari anaongelesha watu wake, watu wanaenda nyumbani, wanasikizana ni Tuesday ama Wednesday ama ni lini tena wanarudi. Alikuwa haendi. Lakini jana opposition leaders baada ya kuweka tu zile maua kwa ile fence, kale ka barbed wire kaliekwa pale na polisi. Nasikia wengine waliambia bodyguards na driver "Twende twende twende mbio," wakatolewa hapo.
Lakini baba alikuwa akiamua ni maandamano Tuesday ama Wednesday ama Thursday ama any day, ako na watu bumper to bumper mpaka kieleweke. Agwambo Tinga.
Watu walinda wananchi na watu wa United Opposition, niko na swali. Jana Sifuna alikuwa wapi? Jana Gachagua alikuwa wapi? Sifuna, hawa vijana wenye walikuwa wanafanyiwa makumbusho jana ni age group ya vijana ambao wengi wao wanakufuata sahii, wanajiita wao ndio Sifuna, lakini hukuona kama kuna umuhimu ya wewe kujoin hao vijana jana kuenda kufanya makumbusho na wao. Sasa sijui hii kukua Sifuna na usimami na Sifuna wengine wenye waliondoka before inamaanisha nini? Number 2, Rigathi Gachagua ulikuwa wapi jana? Kazi ni kuleta propaganda, kushtua watu wasiende kwa streets ati goons wameletwa. Unashtua watu wasiende kwa street ati biashara ya mtu itaharibiwa. Wewe mwenyewe umejitafutia excuse ya kujificha, eh? Unatafuta excuse ya kujificha ati yo kuna mtu anakuandama, sijui anakupangia, sijui ni kila squad. Sasa hii walikuwa 9, sasa hii nasikia wamefika 15. Sasa ati walikuwa wamekuja kukutafuta, ati ungetokezea hivi wange cause chaos, wangekuharm ama wangekufanyia kitu kingine mbaya. Sasa wewe ukaamua kujificha. Hizi ni excuses ya mtu kujificha. Kama mtu hataki kutokezea, anatafuta excuse ya kujificha. Watu washagundua. Unajua sasa ubaya ni wewe unabambanga mafala, ndio maana bado hawajagundua ya kwamba hizi vitu zote zenye unawasomeanga hapa in the name of intelligence, hizi si intelligence, hizi ni propaganda ambazo umesoma ukaona watu wataamini na huwezi prove. Sasa hivi vile ulisema sijui 200 million ilitolewa mahali, hakuna mtu anaweza prove hiyo. Ukisema magoons walikuwa wanawekwa kwa street, hakuna mtu anaweza prove hiyo, lakini watu inabidi tu wamekusikiza kwa sababu wewe unabambanga mafala. Sasa jana ukatafuta excuse ya kutotokezea ukisema ati yo unatafutwa. Si umekuwa ukitembea kwa hii nchi, mbona hawajai kupata? Mbona jana tu ndio wangekupata, eh? Umeenda hadi Western juzi juzi hapa, mbona hawakukupata huko? Jana tu ndio wangekutafuta. Hawa watu hawako na watu, hawa ni watu ambao wanajificha tu nyuma ya watu, lakini in real sense hakuna kitu wako nayo. Sifuna na Gachagua jana walijificha when Gen Zs na watu wa One Term na Ruto Must Go walikuwa wanahitaji kwa frontline kuwasaidia kuongoza hiyo makumbusho. Kila Mkenya ameona vile kina Orengo, Karua na Kalonzo na kina Eugene Wamalwa leo walikuwa wameenda cameras, walikuwa wameendea cameras, videos, photos, waonekane ni kama wanasimama na wale wazazi wa victims wa 2024 protest. Lakini kwa hizo cameras ambazo walikuwa wameenda kujifanya ati wamesimama in solidarity nao the parents of the victims na Wakenya wengine, hizo cameras ndio bado ziliwa capture katika moment ambayo ilionekana ni kuwaletea aibu ambayo haikuwa inatarajika, eh? Hao watu walionekana ile time ambayo hao mapolisi walikuwa wamekuja wakiwapata kama walikuwa na march pamoja, the victims parents, the politicians, the opportunities wa politicians hao na kina nani, the commercial activist. Alafu ikafika moment ambao polisi wakakuja hapo wakaambia wewe, kila mtu atoke aende zake. Ukaona kina Orengo, Orengo ndio huyu anapanda nduthi anaenda zake. Unapata Kalonzo anaingia kwa SUV yake, Martha Karua ndio hiyo na security yake anawekwa hapo ndani vizuri sana. Unapata Eugene Wamalwa ndio hiyo na security yake wanamweka kwa gari vizuri sana. Maraga pia anawekwa na gari yake vizuri sana. Lakini sasa wale wazazi wa victims waliachwa pale wakiwa wamehangaika, wakiwa wamebaki stranded, wakiwa wamebaki wanashangaa wafanye nini. Sasa hawa ndio leaders wa opposition, wanatumia hii kitu kujitangazia, kujiuzia jina, lakini in real sense hawajasimama na hawa watu. Wameonekana peupe mbele ya jua, mbele ya kila mtu. Wakenya wameona vile wametreat the parents of those victims, na kama hawa watu ndio wanawadanganya ati wako na nyinyi, basi nyinyi mko peke yenu.
Orengo, unafanya nini na bodyguard maandamano? Orengo, Orengo, maandamano hatuendangi na bodyguards. Orengo, nani aliambia huyu mtu maandamano tunaenda na magari? Martha Karua, kina Kalonzo, Maraga, nasikia wametoroka shwa, wameingizwa ndani ya gari na mabodyguards wao. What are you doing in the streets with your bodyguards? Hao wenye mnatumia, wenye mumehire na wenye mnatumia kwenda hiyo maandamano wako na bodyguards pia ama what do you mean? What's going on? Orengo, hata watu wa Siaya County hakuna kenye umewasaidia nayo apart from kujenga mochari peke yake, because you are always anticipating people to die. Orengo, kenye unaweza fanya leo ni kuenda kuandamana na bodyguard. Eh?
So that the rest of the people can just die. After all, what you know is building mortuaries. You are always ready for them to die. Orengo, maandamano hatupandangi boda. Orengo, maandamano tunatoka mbio. Yani ni hivi tu hivi tu, tear gas hivi, ukikaa hivi kidogo bullet hivi. Hiyo ndio maandamano. Unafanya nini juu ya bike na bodyguard wako nyuma yako? What are you doing? Unafanya nini? Orengo, hiyo yako inaitwa show off. Hiyo yako inaitwa public sympathy. Hiyo yako inaitwa emotional manipulation. Hiyo yako inaitwa PR. Orengo, that is not maandamano. That is nonsense. Orengo, go back home. Orengo, kama hauwezi andamana properly, go back home. Kazi ni kujenga mochari huku hivi. You are always just waiting for people to die. Hao wengine wenye mumeenda, those hired, hao wenye mlihire, those people wenye mmehire mwende nao, did you hire bodyguards for them as well? Ha? Alafu tunawaona mkitoka mbio, Maraga ameingia ndani ya gari, Martha Karua ameingia ndani ya gari. Magari zinafanya nini kwa maandamano bana? Wewe kama mtaki kuandamana, endeni mlale nyumbani, mnatusimamishia economy for no reason. Look at these ones.
Mmeona Kalonzo ametoroka, ameacha waandamanaji, na hivyo ndivyo Kalonzo ameishi kutoroka. Kuna siku walikuwa wanaapisha baba, the people's president, Kalonzo hakuonekana, sipuliti.
Wakenya, kama United Opposition ndo opposition ya Kenya, sisi mwendo tumeumaliza, tuachie Ruto nchi polepole, tuache maneno. Kama onyo walikuwa jana maandamano, wakina Kalonzo, wakina Orengo ndo wanataka kusimamia opposition. My friend, hatuna bahati hapo hivyo. Mi nakwambia kutoa kinara itakuwa ni mlima. Kama hawa Orengo, sijui Kalonzo na hii watu walikuwa ati ndo maandamano, watu wawili watatu, they can't even mobilize. Huwezi mobilize hata watu 100, 200 wakufate. How can country mzima itawafata jamani? Hii kitu mimi naona tumeshindwa, tujaribu. Wacha Ruto amalize yake. Mimi nimesema wacha Ruto amalize yake, amalize yake 10 kwa amani. Juu hakuna vile tutafanya Ruto na hii opposition tuko naye. Hakuna kitu tutafanya Ruto. Ruto saa 11 asubuhi amerudi State House. Hii ndio opposition hii. Mko sure? Ama kuna opposition nyingine? Wazee, hapo tumeumaliza mwe.